Bara binti Nasibu hapa namzungumzia Princess Tiffah amezua gumzo huko mjini Instagram. Na unapomzungumzia Tiffah kama Tiffah huwezi ukaacha kumtajia Zari, hauwezi ukaacha kumtaja Nillan, lakini zaidi hauwezi ukaacha kumtaja Diamond Platnumz pamoja na familia yake kwa ujumla, kwa sababu huyo ndiye binti pekee wa Diamond Platnumz. Ninapozungumzia binti inabidi uelewe, kwa sababu miongoni mwa watoto wa Diamond Platnumz ama kati ya watoto wa Diamond Platnumz mtoto wa kike ni Tiffah tu, lakini huyu mtoto pia amekuwa na upekee, si kwa baba tu bali hata kwa mama. Namzungumzia Zari. Zari ana watoto watano, lakini kwenye huo utano umekamilishwa na Tiffah ambaye ni mtoto wa pekee wa kike. Kwa hiyo ndo maana unamuona Zari mara nyingi sana hata katika outing zake, basi Tiffah nako akatoki pale pembeni, kwa sababu ndiye mtu ambaye anaweza hata kashauriana naye hiki na hiki. Unajua hata kwa upande wa issue vitu vya kupika, kadri anavyozidi kukua Tiffah basi atakuwa ni msaada mkubwa sana kwa mama yake, kwamba hata kama mama hayupo pale nyumbani basi bidada ama dada mkubwa, hata kama kiumri ni mdogo, kwa sababu ana wale watoto wengine wakubwa kuliko Tiffah, lakini wao ni wa kiume, lakini Tiffah kutokana na IQ kubwa aliyokuwa nayo basi anaweza akawa na usaidizi mkubwa sana. Siku hizi Zari kuna namna ukimtazama unamuona kama ana feel proud kuwa na katoto ka kike. Kuna wengine wanamwambia hebu jaribu basi kuongeza hata mwingine ili wawe hata wawili, maana huyo Tiffah sasa jamani, bana, sio hiko tu ambacho nahitaji kukizungumza hapa. Of course mambo yameibuka kuwa mengi sana mara baada ya hii posti kupitia kwenye Instagram ya Tiffah. Tiffah amekuwa sasa hivi. Awali ilikuwa kitu kikipostiwa moja kwa moja tunanyoosha kidole kwa mama yake ambaye ni Zari. Yes, kwa mama ambaye ni Zari, japokuwa mpaka sasa ukijaribu kuiangalia hii account sidhani kama ana Iran Tiffah, licha ya kwamba Tiffah ana bonge la iPhone lake pamoja na Nillan, yani watoto Diamond Platnumz wote wana simu. Sasa unajiuliza kwamba hizo simu wanatumiaje, wanafanyia nini, kwa sababu ni watoto bado, huwezi ukaelewa. Lakini kupitia Instagram page ya Tiffah ambayo imechangamka kweli kweli, ni Instagram ambayo ina followers kama wote, yani inashinda hata ya kwako milioni 4.4. Milioni 4.4. Hawa ni watu ambao wamemfollow Tiffah. Kipindi hiki cha Ramadhan, Zari anajitahidi kweli kweli katika kuhakikisha hata watoto wake pia anawalea katika ile misingi. Hatujajua kama wanafunga ama vipi, lakini Zari ni mtu ambaye unafahamu kiimani pia yuko vizuri. Yes, kiimani yuko vizuri na anawafundisha watoto wake hata muda mwingine kuswali, kufanya nini, vitu ambavyo anavifanya. Na hata mavazi ya Tiffah katika kipindi hiki yamebadilika. Hata Zari pia mavazi yake yamebadilika, na hata Tiffah pia anavaa zile nguo za kujisitiri. Kuna video clip ambayo ameiposti ama imepostiwa kwenye Instagram page ya Tiffah ikimuonyesha binti Tiffah, jamani kanazidi kukua, si haba. Yes, kanazidi kukua, lakini kitu ambacho kimeshangaza watu zaidi ni mguuni bwana, huyu binti amevalishwa kikuku ama Tiffah amevalishwa kikuku fulani hivi ambacho kuna watu wengi pia walikuwa wanamsemaga hadi Zari. Kuna kipindi fulani hivi alikuwa anavaa iko kikuku, lakini pia kuna kipindi hivyo master star fulani hivyo walikuwa wanavaga hivyo vikuku, watu wanawakia kweli kweli, kwa nini unavaa kikuku nini? Sasa hapa huyu ni binti mdogo kweli kweli amevalishwa kikuku. Watu wanasema kwani Zari haukuona urembo wowote ule, hata kama ni mojawapo ya urembo sawa, ni hauna maana mbaya kama ambavyo wengine wanatafsiri, lakini kwa nini mtoto unamvesha urembo wa hivyo? Yani kwa nini unamvesha hiko? Hakuna urembo wowote ambao unaweza ukamvesha hata kwenye nandilia huko, kwenye mikono, masikioni. Kwa nini basi umveshe hiko kikuku miguuni ambacho yani kiuhalisia tafsiri yake huwa si nzuri watu wakikiona iko kwenye miguu ya mtu, licha kwamba watu wanasema ni imani tu ama ni watu tu walivyokariri, ila hakuna ubaya kwa sababu ni urembo kama urembo mwingine. Sasa hii kitu mara baada ya kupostiwa hapa kwenye hizi posti za Zari, watu wengi sana kwenye hizi posti za Tiffah, watu wengi sana by the way wamezungumzia hiki kikuku hapa kwenye mguu wa Tiffah na kujiuliza kwamba imekuwaje, yani mtoto huyu kuveshwa kikuku, yani imekuwaje, kwa sababu hakinaga tafsiri nzuri ama hakinaga maana ile nzuri, licha kwamba kuna wengine wametetea wanasema jamani, huo ni urembo tu kama urembo mwingine, kwa nini mnakuwa mnafikiria vibaya vibaya? Mimi nitakupitisha kwenye comment, lakini nawe pia utaniambia hata kama ni urembo tu kama urembo mwingine, je, ni sahihi kuveshwa mtoto kwa namna hiyo? Nawe pia utaniambia kwenye upande wa comment, nami nakupitisha kwenye comment hapa zilivyosheheni ama zilivyoongozana kwenye hii posti ya Tiffah. Yes, kama Mama Dangote, bibi kama bibi, ameandika tu binti Nasib kichwa, akaeka emoji kama zote. Unafahamu Mama Dangote naye pia ni kipenzi cha Tiffah, yani anampenda kweli kweli, lakini pia wengi sana wamecomment akasema Tiffah anavaa vikuku. Unaona, huyu amecomment akasema Tiffah anavaa vikuku, lakini Wanasema si haramu, watoto wanavaa kibao, nenda hata hizo shule za international watoto wanavaa wengi sana, unaona, yani kwamba yani msishangae sana huyu Tiffah kuvaa hiyo vikuku kwa sababu sio kitu haramu, shule za international huko watoto wengi wanavaa. Lakini mwingine akamwambia usimwambie bwana, mwache na upumbavu wake. Unaona, wengi sana wamecomment hapa wanasema hakuna aliyesema ni haramu. Kwa hiyo watu wanajibishana tu wenyewe. Huyu anasema nani kaona kama mimi? Huyo bila shaka anazungumzia hiki kikuku ambacho kimeonekana kwenye mguu wake Tiffah. Mwingine anasema jamani, umaskini mbaya sana. Saizi kuna maskini mwenzangu anahangaika na vikuku vya Tiffah wakati hajui mwanae atavaa tambara gani sikukuu. Yani anaona kama wanaoshangaa hivi vikuku wanavyovaa Tiffah ni kama jamani. Anyway, huyu anasema Abduli kaingiaje hapo? Anauliza Abduli kwa sababu kwenye caption imeandikwa binti Nasibu Abduli Juma, na tunajua kabisa kwamba huo ubini wa Abduli sasa hivi haupo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tulifahamishwa miaka ya hivi karibuni kwamba Diamond Platnumz baba yake ni Salim Nyange, yule baba wa Ricardomo, ndio wa Idi Santos, ndio baba wa nani? Wa Diamond Platnumz, ila kwa sasa ni marehemu. Yes, na ukitazama picha za baba huyo kwa kweli kabisa unaona ni Diamond mtupu. Abduli Juma tulikuwa tukimfahamu zamani kwamba ni baba wa Diamond, lakini sio kwa sasa, unaelewa. Lakini sasa ndicho ambacho kimeelezeka hapa, wanajiuliza kwamba hii Abduli Juma imeingiaje hapa kwa Tiffah. Anyway, mwingine amecomment akasema kwamba baby girl Ramadhan Karim. Huyo amecomment akasema mambo yapo huku kumekucha jamani. Huyo anasema tunakupenda sana mtoto wetu Tiffah Naseeb Abdul. Mwingine akaandika huo ni urembo kama urembo mwingine, ila watu mnakuwa na dhana zile tofauti. Anazungumzia kikuku. Huyo anasema hapa roho ya Simba Dangote. Mwingine ameandika binti Nasib Nyange. Wengi sana wameweza kucomment hapa, kuna comment nyingi sana umeweza kuziweka hapa. Lakini by the way, nawe pia unaweza kuniambia, je, ni sahihi mtoto huyu kuvaa kikuku hata kama ni urembo tu wa kawaida? Yes, kwa namna ambavyo inatafsirika. Kwa nini basi asiweke urembo mwingine? Kama huyo amecomment akasema na kikuku tena, Simba zamu yako sasa, ushatutesa sana. Dada Zua andika malipo ni hapa hapa duniani dogo letu. Sijajua amemaanisha kitu gani, lakini ukijaribu kumtazama Tiffah bana, muonekano wake na katika ili vazi la stara ni kabinti fulani hivi kamekuwa kuwa, yani kamekuwa kadada na kana urefu fulani hivi amazing. Unafahamu mama ni mrefu, baba naye ni mrefu, karangi amechukua kwa mama ni mweupe fulani hivi. Kwa hiyo Tiffah bana huko anapokuwa, ngoja tu tukae tusubiri hata yachagua maisha gani kuyaishi, lakini in shortly ndo hivi anavyoonekana. Kwako imekaaje hii ya kikuku? Drop comment yako. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kujipatia habari zetu kila wakati tunapoziweka mahali hapa.